Ambao hawanifahamu, majina yangu naitwa Sara Isaac, natokea Kigamboni.
Ehe. Eh.
Wiki hii nimesumbuliwa sana na kifua, nilikuwa nashindwa hata kuhema, hata kazini nilikuwa siwezi kwenda.
Eh. Eh. Mhm.
Mama mtumishi alikuwa ananisisitiza sana Jumamosi nije kwenye maombi ya wamama, lakini nikashindwa, nikamwambia naenda kwanza hospitali nikapate matibabu.
Mhm. Eh.
Nimeenda kule nimeambiwa kifua changu kina vumbi kwa sababu ya kazi ambazo nazifanya.
Mhm.
Nimetumia dawa siku ya kwanza, siku ya pili nimeenda kulala nikamuomba Mungu, naomba nifungulie ili niweze kufanya kazi na mambo mengine yaendelee.
Mhm. Mhm.
Usiku nikaota ndoto, mtumishi amenijia akaniuliza unasumbuliwa na nini?
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikamwambia nasumbuliwa na kifua.
Mhm.
Aliniombea, badala ya kuniombea akaniambia fungua moyo wako ili Yesu apate kuingia, ili kitoke hicho kitu ambacho kinakusumbua.
Mhm. Mhm.
Nikafumba macho, nilipofumbua nikaona kama mtumishi kachomoa msumari kwenye kifua changu.
Ehe.
Baada ya hapo akaniambia fungua macho, nikafumbua macho, tukaomba kwa pamoja.
Eh.
Akaniambia naondoka, lakini Jumamosi utaweza kwenda kazini, Jumapili utakuja kanisani kufanya ibada na kutoa ushuhuda.
Mhm.
Wiki zote hizo nilikuwa hata sauti haitoki, lakini jana nikaenda kazini.
Eh.
Nilienda kama saa 11 jioni. Nimeenda kule nimefanya kazi, nimepata nauli ya kuja huku.
Eh.
Nimefika hapa nikasema bila kutoa ushuhuda Mungu anaweza akanihukumu.
Pe Yesu makofi mengi.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Amen.
Namwombea mtumishi awe na maisha marefu azidi kutusaidia.
Amina. Kwa hiyo kama ilikuwa imeandikwa 80 iwe hata 86 au 90. Kama ilikuwa 95 tunaongeza 5 inakuwa 100. Kama ilikuwa